Niliona mfano wa ndoto. Mungu akanipatia ndoto wakati wa usiku. Ndoto hii ilikuwa hivi. Ndoto hii ilikuwa hivi. Niliona mti wa mkuyu unekatwa. Alafu nikarudi nikaona nimeandikiwa 5. 5 ikawa ni 5 years. Nikarudi nikaona tena ule mti wa mkuyu after 5 kule juu, kule kwa ile sina lake imeanza kuchomoa matawi maine. Yale matawi maine ikaanza kuwa ni green sana ikionekana, na ikaanza kuwa miti mikubwa. Kuna kitu Mungu anafanya. Utawala wa Kenya, utawala wa Kenya ukiingia kwa mikono ya Wakikuyu itaenda miaka 20. Hii matawi niliona maine inatoka hivi na hivi na hivi na hivi, ni miaka tano tano. Mpendwa, tuombee nchi yetu sana. Kuna kitu Mungu anakuja kutenda katika nchi yetu. Mwaka wa 2027 Mungu akaniambia ya kwamba ule ambaye anachaguliwa kuwa ndiye atakayekuwa rais wa Kenya. Nikakwambia ako katikati ya watu watano. Ako ndani ya Gachagua, ako ndani ya Kalonzo, ako ndani ya Karua, ako ndani ya Matiang'i, ako ndani ya Ruto. Na katikati ya watu hawa watatu watasikana watengeneze taifa, na ile taifa watakaitengeneza itakuwa ya baraka. Mungu akubariki na akutendee mema. Nilikuambia hivi, Amerika kuna shida ya visa na ukaona kama mchezo. I think unasikia vile Trump anasema jana, wana Kenya 42 wanaotolewa kule na wanafukuzwa nchini. Mungu akubariki na akutendee mema. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi na niniokoka. Yesu ni Bwana, namtumikia Mungu kama niniokoka, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja ili tupate pia kusikia sauti ya Bwana katika maisha yetu, na ili tupate kusikia vile Mungu anavyosema kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu aliniuliza swali kabla niingie kwa kupatiana namba ya simu, akaniuliza, je, kwani Mungu anaweza chagua mtu na Mungu pia akarudi akamtoa yule mtu? I mean, Mungu anaweza kumuita mtu amfanyie, ampatie kazi na arudi amnyang'anye kazi? Ndio, Mungu anaweza kufanya hilo, akione ya kwamba lile alilolipeana mtu hakulitenda. Mungu, hata kuna Bible inasema hata Mungu usikia, ujuta, usikia kwamba ninajuta kwa sababu ya kuambia mtu huyu awe akue. Kwa hivyo leo tutaangalia mambo hayo na Mungu atawabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu kama vile nimesema ni Apostle Muriithi, nikiwa niniokoka na Yesu akiwa Bwana ndani ya maisha yangu. Hiyo namba iko hapo chini, unaweza kuniongelesha nayo na ili tupate kujua unakuja siku gani. Maana kama hii wiki yote wapendwa, mnekuja zaidi, na wengine pia wakanipigia simu tukaongea, wengine tukaombea kwa simu, lakini ile kitu nilisema siwezi nikafanya kwa simu ni kutafsiria mtu kwa ndoto kuja hapa, kwa sababu hauwezi ukaweza kutafsiria mtu ndoto kwa simu. Lakini wale watu wako nje ya Kenya, America, US, kule UK, ambao wananiongelesha France, hao tunaweza kuongea na wao na waniwapatie wakati nitakuwa mwafaka, niko tayari, alafu kisha baadaye tunatafsiri. Lakini nyinyi wengine wote ambao wako Kenya, na kukaribisha hapa kuja na ili tupate kubarikiwa pamoja. Wewe ambaye ulikuwa unaniambia, kwa maana niniona watu wengi sana wakiniuliza, "Apostle, tunaweza kukupata aje? Tunakuja na nini?" Mambo kama hiyo. Lakini ni vizuri ya kwamba hiyo namba iko hapo, wewe niongeleshe, nitakwambia ile siku utakuja kamili, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tuko hapa Eastern Bypass, ambaye ukitoka Ruai, ukitoka kule Kamakis, unaweza kupiga simu ukiwa kwa njia hiyo. Nikwambie Mahali unapata ambaye unapaswa kusukia, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo leo mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na tena kuna kitu ambaye singetaka kusahau, naambiwa kwa hiyo watu hapa, singetaka kusahau juu ya paybill ambaye kuna watu wengi sana walikuwa wakiniambia, "Apostle, tunakuwekea kitu," na sijui kwa nini mnashindwa kuweka hata kwa hiyo simu iko hapo, lakini ni mzuri tu, akaunti pia iko hapo, unaweza kufanya kitu na Mungu atakubariki sana. Kuna mtu aliniuliza akiniwekea kitu kutoka US, majina itatoa nani? Majina itatoa Bernard Ireri. Kwa hivyo tu ukishapata hiyo namba, uweke kitu kwa hiyo namba, itanifikia na Mungu atakubariki sana. Kuna mtu ambaye aliniambia atalipa hii ambaye inaitwa internet mwaka mzima. Mimi nangojea na Mungu atambariki sana ule ndugu katika jina la Yesu Kristo. Mimi napenda, nataka watu kama hawa ambaye mtu mmoja anaweza kujitoa aseme nafanya hili peke yangu. Apostle, sitaki kusaidiwa, nataka kufanya peke yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo mjamaa ambaye ako kule kunaitwa US, ambaye ni ndugu yangu, nampenda sana. Mungu ambariki, na pia nazidi kumuombea mambo yake, na yeye pia Mungu atamuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Niko na watu wengi sana pale nje ya Amerikani, kwa maana niko na huyu anaitwa Damaris, ako kule pia US. Bwana umbariki sana, tumekuwa tukiomba tukiamini. Niko na huyo pia ambaye namuita ndugu Mister ama Doctor, naweza kumuita Doctor, ambaye pia ninamuita Doctor Owino. Bwana umbariki sana. Niko na Siko, niko na Siro, Siko ako kule US, Siko ako kule France, na vile vile niko na Waweru kule kunaitwa UK, na niko pia na Njoki kule UK, na niko pia na Njoki mwingine kule kunaitwa Europe, na wapendwa hawa wote wamekuwa marafiki wangu nikiwa hapa. Vile vile niko na Masi, na ili asisahaulike, niko na Masi pia akiwa pale US, na niko pia na huyu pia nimemsahau pia dada yetu, naye pia mama mzuri tu sana, Wanjiru pia ambaye amekuwa pia supporting wangu mkubwa. Mungu awabariki sana. Kumbuka unaponisupport mimi, mimi si wale wahubiri ambao wanakuwaga ni mikora. Mimi niko hapa kwa kanisa miaka karibu 20 nikitumika kama mchungaji, na nikawa na makanisa pia ninahudumu chini yake, ambaye ninahudumu nikiwaongoza. Kwa hivyo niko na imani Mungu atawabariki sana na atawatendea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watendee mema. Na niseme hivi, mwezi wa 4, watu wangu ambaye mnaniangalia kwa TikTok, mnaniangalia kwa Facebook na vile vile kwa YouTube, mwezi wa 4 natafuta watu 10 ambaye wataniambia, na Apostle, tungetaka kukusaidia upokee hii ploti ambaye unanunua. Kuna ploti ninanunua hapa Eastern Bypass. Kwa hivyo niko na imani na nilianza kusukua imani kubwa sana. Nilikuwa na pesa kidogo ambaye iko pale, ambaye tunaelekeza pale. Lakini sasa nikasukua imani kwa kubwa, kwa maana nilisikia Mungu akinena na nafsi yangu juu ya kwamba maono haya yasikose kuendelea. Na nikasikia Bwana akiniambia ananiwekea mtu ambaye atakaye support jambo hili. Na ndio nikasema ya kwamba kama Mungu ananiambia aneweka mtu, nikajua kwamba hii jambo la hii ploti tutainunua. Mpendwa, tunanunua 2,100,000. Hauwezi ukawa mmoja ambaye utasema, "Apostle, nabii wa Mungu, wacha hata mimi ninunue hii ploti, niweke jina langu Kenya, ama niweke jina langu kwa jambo la Mungu moja." Hebu niseme hivi, Church of God, hakuna kitu kizuri kama hicho. Kwa hivyo mimi ninatafuta watu, nimekuwa nimemeet na watu kadhaa, nikawaambia mwezi wa 4 ndio tutakuwa tunesanga hiyo pesa, na ili tuone kama tutanunua hii ploti. Na nikasukua imani ya kutafuta watu 10 ambaye watakuja na 100,000. Kama wewe utakuwa mmoja, unaweza kuniandikia hapo chini ama kwa message kwa WhatsApp yangu, kwa hii namba iko hapa, uniambie, "Apostle, nitakuwa mmoja wa 100,000." Please, tukipata watu 10 100,000, mimi niko na brother mwingine na mama mwingine. Sasa tuko watatu. Natafuta watu saba ambao wataniambia, "Apostle, niko hapo, tufanye hiyo kazi ya Mungu." Mpendwa, utabarikiwa. Mimi nimeona Mungu tangu nilipoanza kutoa mali zangu kwa Mungu.
Nilitoa Prado, hao wapendwa ambao wako hapa wanajua, nilitoa Prado ikahubiri kwa mitandao hapa Kenya ya Safina TV, nikafungua Safina TV. Nimebarikiwa na broti zaidi ya 3, na zingine hata iko na zaidi ya hiyo. Kama ingine iko kule kunaitwa St. Monica, hiyo iko zaidi ya milioni 5. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba unapofanya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Na kumbuka, sijakuja hapa kuomba pesa. Januari najua nitakuonesha hata hii uwanja, nitaonesha kanisa ile ambaye tunanunulia kiwanja. Januari najua hiyo maono nitayaleta hadharani. Lakini leo nikasema ya kwamba niseme tu na Mungu atakubariki sana. Tuko na ndugu wa kamera na editing ambaye anaitwa Nicholas, ambaye yuko pale nyuma ya kamera na pia ndiye ako pale kwa masini. Mungu ambariki sana ndugu yetu. Na kama uko na kazi ya editing hata hapo Amerika, si uite huyu kijana akuja afanye kazi huko na Mungu atakubariki. Na niko pia na Siru ambaye pia naye pia anatuangalilia mambo ya tumbo yetu hapa na anatuangalia mambo ya tumaji kama hii tumaji na kunywa hapa. Mungu akubariki sana Siru. Ni kasichana kazuri kanaitwa Trisa, na Mungu amtendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, nataka kuingia katika neno na ili tupate kubarikiwa. Leo nataka kuongea mambo ya Kenya yetu, niongee juu ya sauti ya nchi hii. Ni kwa sababu kuna mambo Mungu ananifunulia, kuna mambo mengine Mungu ananifunulia na kuna mengine Mungu ananipea kwa maono. Yaani nikiwa ninalala nikaota ndoto, nikaona mzuri, na kwa maana nilikuambia mimi ni mtafsiri wa ndoto, nikaweza kujua vile Mungu anasema. Kwa hivyo nitakuletea hiyo yote. Na wewe pia ambaye uko hapo nyumbani, unasema apostle, unasema mambo ya nchi. Ninaweza kusema hata mambo yako. Hebu kama naweza kuongea juu ya sauti ya nchi mzima, je, nitawezaje basi kushindwa kutafsiri kile ambalo linalokusumbua wewe mpendwa? Tunakujaga kwa hii Safina TV ni kwa sababu niko apostle ako na jicho la tatu. Kuna jicho, kuna macho mawili, macho ya mwili ya nyama, na jicho la tatu ambalo ni jicho la kiroho. Leo niko hapa nikiwa mwenye jicho la kiroho, jicho la tatu, na niko na imani nitayaona maisha yako ambaye inayekusumbua. Kuna mtu mmoja aliniongeleza akiwa pale US juzi, baada ya kuongea vile nilivyoongea, na akaniambia vile anateseka na vile mambo yake imekuwa ikifungika, na ndio nikaweza kumwambia tutaomba na tuamini. Tukiendelea kuomba, nikaiona jambo katika maisha yake yule brother, ya kwamba ango yake ako na maneno, ako na mambo anafanya kule Kisii, na ndio inafanya brother huyu aweze kukwama hivyo akiwa US. Na ndio tukaanza kuomba na ule brother. Mwaka ijayo nitakuletea brother huyo akiwa amefunguliwa. Kwa hivyo niko na imani Mungu atakubariki na atakutendea mema. Wacha tuingie katika neno na tupate kubarikiwa. Kuna mtu aliniuliza, je, Apostle, Mungu anaweza kuchagua mtu na Mungu pia arudi amkatae mtu? Yes, Mungu ni Mungu. Ukikataa kufanya jinsi alivyokutuma kufanya, Mungu ako na uwezo wa kukutoa pale aliyekupatia hilo kazi na apatie mtu mwingine. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hili, kanisa la Bwana. Kwa hivyo leo nikiendelea kuongea katika sauti ya Bwana, ni kwa maana pale mwisho kidogo nitakuambia yale mambo Mungu ananiita juu yake kwa sababu ya leo. Na ili tupate kuiangalia 2027, ningetaka tuangalie katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza na sura yake ni ya 15 na mstari wa 11. Samueli wa kwanza, ambaye Samueli wa kwanza sura yake ni ya 15 na kwa njia mstari wa 11, ama hata tuanzie mstari wa 10, kwa njia pale mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, mstari wa 11. Nasoma yangu ya simu, kwa hivyo ukisikia kama naongea mengine unajua maybe inapigwa wakati mwingine kama juzi, kama wakati huu sasa pia. Hebu angalia hapa. Najuta kwa sababu ya kumtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Kitu ya kwanza, Mungu akasema, ngoja kidogo. Mungu akamtuma Samueli akamwambia, enda kwa Sauli ukamwambie ninajuta kumchagua kuwa mfalme katika watu wangu Israeli. Enda ukamwambie hivi. Sasa ni maneno ambayo anaambiwa. Mungu akasema na Samueli akamwambia, ni kwa sababu yule Samueli niliyechagua anerudi nyuma, aneghairi maneno yangu. Vile nilivyomtuma kwenda kufanya hafanyi, anafanya vingine, hatendi kama alivyotumwa kutenda. Kwa hivyo kunaweza kuwa kweli tunaweza kuwa kiongozi, awe ni MCA, awe ni governor, awe ni rais. Kuna wengine ambaye wanaweza kukosa kufanya lile walitumwa kwenda kulifanya. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe akasema na Samueli akamwambia, enda ukamwambie Sauli, nimejuta kumfanya kuwa mfalme na kumtawaza na kumleta karibu na watu wangu. Na hivyo ndivyo sauti inaongea kwa sababu ya nchi yetu kanisa. Miezi kama miwili sasa, Mungu alinipatia maneno ya nchi. Mwaka ikimalizia, niambie wapendwa ya kwamba Mungu anahitaji kuona kazi ikifanyika katika nchi ya Kenya. Lakini kama hakuna jambo linayefanywa, kuna sauti inanikujia, na hii sauti inanikujia, kuna maneno inaongea yakionesa ni kuregret kwa lile alilolifanya. Mpendwa, hebu nikuambie hivi kanisa, sisi watumishi japokuwa tuko kule chini masinani, maybe hakuna sauti tunasikiwa. Nani anatusikia tukiwa kule juu? Nani anatusikia tukiwa kule juu? Tunaweza kuwa hakuna mtu anayetusikia, lakini kuangaliwe vizuri yule Mungu tunaongea habari zake. Ni kwa maana pale mwisho kabisa yule Mungu tunayeongea habari zake huenda ikawa atajitokeza aseme inafaa kuwa hivi na inafaa kwenda hivi. Kwa hivyo tuangaliwe sana. Ni kwa sababu nisikia mwingine akisema, oh, we manabii, wewe mtu wa Mungu kwenda huko, nikaandikiwa mpaka hapo. Na mimi huwa sirudishi, we ongea vile unavyotaka. Maana mtu asiyejua, mtu asiyesikia kutoka kwa yule ambaye anajificha, hawezi akajua yule ambaye anaongea yale ambaye anaongea anetoa wapi. Namba 2, mtu mwenye ambaye anaongea yale anaona ni kwa sababu ako na jicho la tatu inaitwa spiritual eyes. Mwingine kwa sababu aoni au anaweza kuongea jinsi anaweza taka kusema, maana hakuna kitu anachokiona. Kwa hivyo hapa Samueli ndiye alikuwa na spiritual eyes, jicho la tatu la kuona. Maana wakati huyu Sauli aliporudi kutoka kwa mfalme Agagi, aneua kila mmoja hapo, lakini anebakiza watumwa wanono, anebakiza ng'ombe nono, anebakiza mbuzi nono, anejikanyagulia wafanyakazi wa mfalme kwa sababu ni wanono, akawateka nyara, akawaweka. Na Mungu alikuwa anasema angamiza kila mtu. Sasa Mungu akamwambia Samueli, nimejuta kwa nini nilichagua huyu mtu. Wewe ambaye uliniuliza, je, Mungu anaweza kuchagua mtu? Na Mungu akarudi pia akaghairi. Ya, Mungu ni Mungu. Ukifanya lisiyofaa, utende lisiyostahili, Mungu ukuchenja na kupea mtu mwingine. Mungu alisema nimejuta kumchagua Sauli kuwa kiongozi katika watu wangu Israeli, na kwa sababu ya hiyo wewe Samueli nitakutuma uende unichagulie mwingine aliye na roho yangu, atakaye kuwa akifanya jinsi nitakavyotaka afanye. 2027, Mungu kama vile nilivyokuambia wiki kama mbili imepita, Mungu ni kama anakasirika kwa sababu ya nchi yetu church. Mwezi kama moja uliopita, mtazamaji, nilisema ya kwamba nchi ya Kenya kuna njaa. Nchi ya Kenya kuna njaa, na ninaomba ndugu yangu ambaye ni wa editing, Wakati tutakapokuwa tukiweka hizi mambo ya katika runinga, tukiweka posta upande wa nyuma, tutaweka namba, na ili kila mmoja ninamtuma kwa hiyo namba aende angalie vile Mungu aliongea. Hiyo ndio sababu nilisema ndugu yangu, tutaweka hiyo inaitwa namba. Hebu sikiza, nilisema hivi kama mwezi miwili imepita, naiona njaa mbele ya Kenya. Wale wanafuata mitandao yangu wanaweza kuona. Namba 2 nikawaambia naona kukosa mvua mbele mwaka wa 2026. Sijui kama mliangalia ama tu mnanikondolea macho mnasema na huyu anasema tu. Bwana asifiwe. Sasa hebu sikiza hapa Church of God, kaunti karibu 21 right now hapa Kenya inatangazwa hiyo sehemu inahitaji msaada, na ni msaada wa haraka kwa sababu kuna njaa katika nchi ya Kenya. Ijapokuwa tuambiwa mambo ni mazuri, mambo hayaendi jinsi inavyostahili katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ukapate kuelewa nchi ya Kenya inahitaji watu watakayeomba. Na ndio nikakwambia wakati nilipoingia hapa, mimi ninakuja ili tutafute watu wanajua kupiga magoti, wanajua kutafuta Mungu, wanajua kumuita Mungu, na ili tuweze kukomboa nchi yetu katika ile spirit ambaye inainuka kinyume, na ili mwaka wa 2027 Mungu awe anatengeneza mambo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Samueli akamwambia, Mungu akamwambia Samueli, ninajuta ni kwa nini nilichagua huyu mtu awe mfalme katika watu wangu Israeli. Ni kwa sababu anayaghairi maneno niliyempea. Hebu nisome neno lingine na ili nipate kukuonesha kamili. Mungu akisema ya kwamba mtu asipofanya, unajua nyinyi, hebu niwaambie wapendwa, kuna watu ambaye wananishangaza sana. Niniomba na wengine sana, wengi tu ambaye walikuwa hapa wakiwa na shida ya maisha, na Mungu akanisaidia nikawasaidia, wengi wakitaka viti, lakini mtu akiingia pale anasahau kuna Mungu ambaye alikuwa anafanya nini, anaomba kwa sababu ya maisha yake. Hebu nikuoneshe andiko lingine hapa, Yeremia 18. Yeremia 18 na mstari wake ni wa 10, ni wa 9 na mstari wa 10. Yeremia 18 na mstari wake ni wa 9 hadi na mstari wake ni wa 10. Nataka tusome pamoja. Wewe ambaye uliniuliza kama Mungu anaweza kumuita mtu na rudi pia amukatae tena, ndio hili andiko. Hebu sikiza hapa, ni Yeremia 18 na mstari wa 9 hadi 10. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda, koma, mstari wa 10, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi, sitatenda mema yale niliyo yaazimia kuwatendea. Hiyo ndiyo sauti. Ulikuwa unauliza kama Mungu anaweza kuchagua mtu akupee kazi arudi ageuke kwa ile kazi alikupatia. Na ndiye alikupea. Akupee kazi ya utumishi kama Apostle Mureithi, alafu Mungu arudi ageuke. Kwa sababu Apostle Mureithi anakataa kufanya vile inavyotakikana. Andiko niyo hili ya kwamba nikiongea habari ya mfalme, niongee habari ya ufalme na ule ufalme. Hebu kwanza sikiza hapa mstari wa 9. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa, nchi ya Kenya, na habari za ufalme. Habari ya ufalme ni kusema ya kwamba ni katika ikulu na anayeongoza pale katika ikulu, kujenga na kupanda. Maneno mawili. Mstari wake ni wa 10.
Ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi, sitatenda mema yote niliyoazimia kuwatendea. Mtazamaji, ni vizuri tupate kuangalia mambo haya. Nimekuwa nikiona huu kuna mambo katika nchi yetu inatembea ambaye isiyo stahili. Watu wana shida ya kwamba Mungu ni Mungu, na wakati wote akikupatia kazi anangojea aone ukitimiza lile aliyokutumia kwenda kufanya. Usipofanya kama vile Mungu alivyokuamulia kwenda kufanya, Mungu anasema anaweza kughairi yale aliyoyasema katika maisha yako. Na kumbuka mwaka wa 2022 kuna maneno Mungu alituambia, na mwaka wa 2021 kuna maneno Mungu alituambia kuhusu nchi, na mwaka wa 2023 kuna maneno ambaye Mungu aliyeyasema. Mtazamaji, inaonekana kama hakuna change itakayeonekana. Kuna aina ya problem inakuja kuonekana. Number one, nilikuambia siku ingine mtazamaji, tuangalie sana hawa watu waliambiwa watalipwa pesa, wale wa mama watoto wao walikufa. Nadhani uliweza kusikia juzi vile ilivyosemekana ati koti ilikataa ao wasipewe pesa yao. Number 3, nikakwambia hivi ya kwamba mwaka wa 2026 kuna vita ya magavana na serikali, ya kwamba governors watahangaishwa sana 2027, 2026. Ni kwa sababu ya jambo hili, serikali itakuwa ikitafuta wale watakayesimama na wao katika 2022, 2027. Kwa hivyo kutakuwa ni kama serikali na magavana wako na vita. Kaa hapo utaona vile itakavyokuwa mpendwa. Nasemaga hivi, apostle anaongea mambo ni kama ni mengi, lakini wapendwa wanakosa kusikiza. Wakati inatendeka ndio nasikia mmoja ama wawili wananiambia, na apostle ulituambia. Jambo la tatu, kuna mtu mkubwa wa injili anaitwa baba wa kiroho na anasimamia watu wengi sana hapa Kenya. Mungu akaniambia kutakuwa mwaka huu ambaye tuko Disemba na mwaka wa 2026 kuna aina ya maafa ya mtu mkubwa wa kiinjili ambaye amekuwa akihubiri habari njema ya Mungu. Ate Mungu akaniambia atarudi nyumbani mahali aliyotoka kwa baba yake. Na number 4, nataka kusema hivi, nchi yetu ya Kenya inahitaji maombi mengi sana. Ni kwa sababu 2026 mambo yataongezeka mpaka ile kelele itakuwa hapa Kenya itakuwa nyingi. Roho wa Bwana kaniambia tuendelee kuombea jambo hili kwa sababu ya nchi yetu. Na namba 5, nataka kusema hivi, nilisema ndugu yetu Gachagua, ukimuona upate kumwambia nilipewa ripoti yake, na nikipewa mimi si muongo sana, maana wakati Mungu ananinenea ni yeye anenena, na yeye ndiye ninayeheshimu, si muheshimu mwanadamu. Hata nikiongelezwa mabaya gani, vile Mungu alisema nitazidi kusimama pale, akuje anione, nimwambie vile Mungu alivyonituma kuja, nimwambie. Na jambo lingine ambaye nataka kuongea, nataka kusema hivi, niliona mfano wa ndoto. Mungu akanipatia ndoto wakati wa usiku. Ndoto hii ilikuwa hivi. Ndoto hii ilikuwa hivi. Niliona mti wa mkuyu unekatwa. Alafu nikarudi nikaona ninaandikiwa 5. 5 ikawa ni 5 years. Nikarudi nikaona tena ule mti wa mkuyu after 5 kule juu, kule kwa ile sina lake imeanza kuchomoa matawi manne. Yale matawi manne ikaanza kuwa ni green sana ikionekana.
Na ikaanza kuwa miti mikubwa. Kuna kitu Mungu anafanya. Utawala wa Kenya, utawala wa Kenya ukiingia kwa mikono ya Wakikuyu itaenda miaka 20. Hii matawi niliona maine inatoka hivi na hivi na hivi na hivi, ni miaka 5 5. Mpendwa, tuombee nchi yetu sana. Kuna kitu Mungu anakuja kutenda katika nchi yetu. Niko na imani mtazamaji, Mungu atakubariki sana na akatutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Na kabla nimalizie kabisa, nataka kusema hivi, niko na huyu anaitwa governor ambaye anaitwa Jonathan wa kule kunaitwa Samburu. Juzi nimesikia ndani ya nafsi yangu ile kiti yake ya ugavana ya kule Samburu atakipokea, lakini atakuwa na vita kuu sana kwa kukipokea ama kurudisha ile kiti yake katika mikononi mwake tena. Naomba Mungu amsaidie, amupatie maintercessor na ili waweze kusimama na yeye katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho kabisa nikifunga katika mkutano huu, nataka kusema hivi, hiyo paybill iko hapo. Unaweza kusema ya kwamba na apostle, washa nilipe mitandao, washa nisimame na internet, washa nisimame na kazi yako. Naendelea kuamini Mungu ya kwamba katika jina la Yesu Kristo Mungu ataniinulia mtu atakayesema na mtume Apostle Muriithi, nabii wa Mungu, ungetaka nifanye nini? Ninawahi ona wahubiri wengi wakifanywa hivyo na Mungu. Ungetaka nifanye nini kwa huduma yako iweze kwenda kutokea? Mimi niko na imani nazidi kuwaombea na kuomba neema ya Mungu ikapate kuendelea kuwasaidia na kuwasimamisha na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Wewe unataka kuniona, naonekana Tuesday, Wednesday na Thursday na hadi na Friday. Ukinipigia kwa hiyo simu na kuambia wakati wa kuonekana na siku ile utakuja tuonane. Na namba 2, niko na imani Mungu atakubariki tukiendelea kutegemea kutoka kwa Jehova mwaka wa 2026 in the name of Jesus. Niko na kesa 31st ambaye nitaongea maneno mambo mengi sana inayehusu nchi na inayehusu wapendwa. Niko na imani hata hii utakuja kukuja hiyo 31st na ili upate kubarikiwa. Wacha nikuombee na upate kubarikiwa katika jina la Bwana Yesu. Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo naombea mpendwa huyu, my Father, ukaweze kumbariki, ukaweze kumfungulia njia yake na ukaweze kumpigania, my Father. Naharibu kila mipango yote ya setani na maroho yote, na ninatangaza in the name of Jesus, neema ya Kristo Yesu na mkono wa Mungu ukaonekane ndani ya mama huyu na huyu mzee, my Father. Namuombea neema ikamsukie ikamnenee katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa majeshi. Naharibu kila aina yote ya misingi miovu mibaya ya kuharibu nchi yetu. Natangaza riko rebo shete, na haribu kila nguvu na kila roho, my Father, nikiamini mkono wa Kristo unayefanya kazi ukaonekane na ukadhihirike in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu.